Hi beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama bado hujasubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike alafu comment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushika alama ya kengele, kila nitakapokuja utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo naelekeza nyanya. Leo naelekeza namna ya kutumia nyanya hii hii kwa wewe mwanamme au kwa upande mwingine mdogo sana wa mwanamke. Kwanza kabisa nianze, watu wengi hudhani kuwa nyanya inatumika kama kiungo katika mboga au kiungo katika vitu mbalimbali, lakini jibu ni hapana. Nyanya inatumika sana kwa wewe mwanamme ambaye mpaka leo hii unasumbuliwa na tatizo la nguvu wakati wa tendo. Hebu tumia nyanya ili kuweza kuweka heshima kwa mkeo. Pia nyanya hii inasaidia sana kwa ajili ya kuweza kukuza maumbile yako uliokuwa nao. Wale ambao wana maumbile madogo kabisa wakitumia nyanya maumbile yao yataongezeka kwa kiasi fulani. Pia nyanya inatumika kwa upande wa kike, wale ambao wanahitaji kukuza makalio yao, mfano hipsi, matako au kukuza miguu yako, unahitaji kutumia nyanya kwa ajili ya kukuza kwa haraka zaidi. Pia nyanya inatumika kwa yoyote ambaye ana chunusi, makovu, anatumia nyanya kwa ajili ya kukausha zile chunusi kwa haraka zaidi. Je, unajua unatumiaje nyanya yangu hii? Endelea kuangalia video yangu ili ujifunze namna ya kutumia nyanya. Namba moja. Namba moja ni jinsi ya kutumia nyanya kwa wewe mwanamme kuweza kupata nguvu wakati wa tendo. Kama wewe huna nguvu, yani unaenda sekunde 30 mpaka sekunde 20. Ukitumia nyanya yako hii itakupa nguvu nzuri kabisa na pia itasaidia sana kuweza kukuza maumbile yako kwa haraka zaidi, na pia utaweka heshima kwa mkeo kwa haraka. Je, unajua utatumiaje nyanya yako hii kwa ajili ya kuweka heshima hiyo kwa mke wako? Hebu angalia video hii ili ujue namna ya kutumia. Chukua glasi yako kama jinsi unavyoona hapa katika video. Kata nyanya yako kipande kidogo sana. Baada ya hapo ya kukata nyanya yako hiyo, chukua juice ambayo inapatikana katika nyanya yako hiyo na uweke katika hiyo glasi yako ambayo uko nayo. Unaweza ukatumia glasi, unaweza ukatumia sahani au kitu chochote kile ambacho uko nacho. Baada ya kupata juice yako hii ya nyanya, nadhani utakuwa unaiona jinsi inavyofanana. Unahitajika kuwa na aloe vera gel. Aloe vera gel ni nzuri sana. Aloe vera gel inasaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo tafadhali hakikisha usitumie aloe vera gel ya dukani kama ya kwangu. Hakikisha unanunua, unatafuta aloe vera gel ile pure kabisa, yani ya kwenye miti. Kwa hiyo utaweka kijiko kimoja tu cha aloe vera yako. Utakoroga vizuri aloe vera gel yako kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Baada ya hapo nahitajika tu na mafuta ya nazi. Mafuta haya ya nazi ni mazuri sana, yanasaidia vitu vingi sana. Yanasaidia kufanya ile damu itembee katika uume wako, damu itembee katika mashine yako na kupata nguvu na kuweka heshima kwa mkeo au mpenzi wako. Utaweka kiasi kidogo tu cha mafuta ya nazi yako hayo. Koroga vizuri mafuta ya nazi yako hayo kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua unatumiaje? Nenda bafuni. Ukifika bafuni, vua nguo zako. Ukimaliza kuvua nguo zako, unajua kinafuata nini sasa? Chukua mafuta yako katika vidole vyako. Baada ya hapo utaenda pale katika mashine yako na utaanza kumasaji taratibu kabisa katika mashine yako. Hakikisha utumie vidole viwili au vidole vitatu kwa ajili ya kumasaji taratibu kabisa. Hii itasaidia sana kufanya damu iweze kutembea, kufanya damu kuweza kufanya kukupa nguvu wakati wa tendo. Utapata nguvu sana wakati wa tendo lako hili kama utamasaji. Hakikisha haugusi hapa katika kichwa chako, yani kichwa cha mashine yako usiweke dawa hii kabisa yani. Baada ya hapo utakaa nayo kwa muda dakika 10 na utaenda kuosha kwa kutumia maji ya kawaida kabisa ukiwa bafuni kwako. Hii itakusaidia sana kuleta heshima, kuweka heshima kwa mpenzi wako, kwa mtu wako, pamoja na kwa mkeo ambaye uko nayo. Pia inasaidia sana kuweza kusababisha mashine yako kukua vizuri kabisa, size ambayo unaitaka wewe. Hakikisha kila siku unatengeneza mpya, usiache ukatumia kwa siku nyingine, kwa sababu nyanya ina tabia ya kuharibika. Hivyo basi unatumia kama hivyo nilivyokuelekeza. Kama una wasiwasi wowote, una matatizo ya kiafya, hauamini pia, naomba uwasiliane na daktari wako kabla hujatumia mchanganyiko wako huu kwa ajili ya ushauri zaidi.
Namba mbili. Namba mbili, utatumia nyanya yako ambayo imeiva vizuri kabisa kwa ajili ya kukuza shape yako. Kama unahitaji kuwa na hips nzuri, unahitaji kuwa na mguu, pia unahitaji kuwa na matako makubwa kabisa, tumia nyanya yako hii kwa ajili ya kuweza kuboost katika sehemu hiyo. Je, unajua unatumiaje nyanya yako hiyo? Tafadhali endelea kuangalia video yangu hii ili ujifunze namna ambavyo utatumia nyanya yako hii kwa ajili ya kuongeza shape yako. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na glass kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Hakikisha glass yako iwe safi na salama. Baada ya hapo utachukua juice ya nyanya yako ambayo kijiko kimoja au vijiko viwili vya juice yako hiyo ambayo uko nayo. Baada ya kuweka hivyo, hakikisha unatafuta mafuta ya Vaseline ambayo ndani yake yana vitamin E. Ni mazuri sana, inasaidia vitu vingi sana. Hakikisha unachota kijiko kimoja tu cha mafuta yako hayo ya Vaseline ambayo uko nayo. Baada ya kuweka mafuta hayo ya Vaseline katika kikombe chako, hakikisha unakoroga vizuri kabisa, na mchanganyiko wako huo unachanganyika vizuri na kubadilika rangi na kuwa na rangi kama ya nyanya hivi. Baada ya kukoroga vizuri, mchanganyiko wako huo utakuwa kama hivi ambavyo unaona hapo. Baada ya hapo utatafuta mafuta ya olive oil ambayo yanapatikana maduka yote ya chakula. Utaweka kijiko kimoja au vijiko viwili vya mafuta ya olive oil. Baada ya kuweka mafuta yako ya olive oil katika glasi yako hiyo, changanya vizuri mafuta yako hayo. Hakikisha yanachanganyika vizuri kabisa, yawe soft, yawe mazuri na yawe laini kabisa. Baada ya kuchanganya hivyo, kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa, mchanganyiko wetu sasa uko tayari kwa ajili ya kuweza kutumia. Je, unajua unatumiaje mchanganyiko wako huu? Unachotakiwa kutumia ni hivi. Unachota kiasi kidogo sana katika mikono yako na utaanza kumasaji katika shape yako. Sehemu ambayo unahitaji iongezeke utamasaji taratibu kabisa. Ngoja nikuonyeshe mfano katika mkono wangu jinsi ambavyo mimi nitakuwa na massage katika mkono wangu. Unakuwa na massage kama hivi. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo mimi na massage. Massage taratibu kabisa katika tako lako, katika hips lako. Hakikisha unalinganisha sehemu. Kama sehemu hii umemassage upande wa kulia mahali hapa na upande wa kushoto yawe mahali hapo hapo. Usitenganishe sehemu kwa sababu pamoja patarudi chini na pengine patapanda juu. Kwa hivyo basi utafanya hivyo na utakaa nayo kwa muda wa nusu saa na utaenda kuosha kwa kutumia maji ya kawaida kabisa. Mchanganyiko wako huu unaweza ukautunza sehemu yoyote ile ambayo inafaa. Hakikisha unatumia vizuri kabisa, na ndani ya siku 3 hakikisha unaona mabadiliko kidogo, na ndani ya wiki 2 uone mabadiliko kabisa. Namba tatu. Namba tatu tunatumia nyanya kwa yoyote ambaye ana machunusi ya iwe chunusi ndogo ndogo au ana machunusi kama majipu. Pia kama wewe pia una makovu katika uso wako, tafadhali naomba utumie nyanya. Nyanya inasaidia sana kukausha zile chunusi kwa muda wa siku 3 tu na kuondoa yale makovu ambayo uko nayo. Je, unajua unatumiaje nyanya yako hii? Endelea kuangalia video yangu hii, nitakujuza namna ambavyo utatumia nyanya yako hii. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na asali, asali yoyote ile ambayo uko nayo. Baada ya hapo utachukua nyanya yako. Utachota asali yako kijiko kimoja cha asali au nusu kijiko cha asali. Weka katika nyanya yako hiyo kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Baada ya kuweka namna yako hiyo, hakikisha umeosha uso wako vizuri kabisa na maji safi na salama. Baada ya kuosha uso wako, utachukua nyanya yako hii utaanza kupaka katika uso wako taratibu kabisa, huku ukiwa una massage taratibu sehemu ambayo ina chunusi, sehemu ambayo ina madoa. Baada ya kumassage katika uso wako au sehemu yoyote ambayo ina chunusi au makovu, hakikisha unaacha kwa muda wa dakika 10 mpaka dakika 20. Yani inamaanisha iwe imekauka kabisa na kuvuta ngozi yako. Utatumia mfululizo kwa muda wa siku 3 pasipo kuacha, na utaosha kwa kutumia maji ya uvuguvugu katika uso wako. Hivyo basi utakapokuwa unaosha ndani ya siku 3 utaona mabadiliko katika ngozi yako. Chunusi zote zitakauka na makovu yataanza kupungua, yani yataisha kabisa kama ngozi yako ni nyepesi. Hivyo basi utakapotumia nyanya hakikisha hauachi kutumia kwa wewe mwenye matatizo ya chunusi. Ni nzuri sana kwa ngozi, Pia kwa afya ya ngozi yako ita glow na kuwa nzuri kabisa. Hii ndio siri kubwa sana ya nyanya. Kama ulikuwa haujui nyanya inafanya vitu gani, nyanya ni kitu ambacho kinafanya kazi kama uchawi. Yaani inafanya kazi vitu vingi sana, inatibu vitu vingi, sio tu kwa ajili ya kupikia, ila inafanya vitu kibao. Kama utakuwa unaendelea kuangalia video zangu, utajua namna ya kuweza kutumia nyanya ukiwa nyumbani kwako. Please naomba usubscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau ku give me thumbs up and then comment down below if you have kitu chochote unataka kuuliza, na pia usisahau kushare video zangu. Jina langu naitwa Cute na tutaonana video inayokuja. Bye bye.